Ndugu zangu, ni swali la walio wengi ambao wanaishi nje ya Zanzibar wakijiuliza ni kipi hasa kinachowafanya Wazanzibari kumpenda Dr. Mwinyi na kuwa na imani kubwa juu yake yeye na serikali yake. Leo nimekuandalia majibu mwanana ya swali hilo kwa ufupi sana. Ndugu zangu, mara tu baada ya kuingia madarakani, Dr. Mwinyi alidhibiti mianya yote ya ufisadi na uvujaji wa mali za umma. Tena kwa kujipambanua kuwa yeye sio fisadi wala mvujishaji wa mali za umma, aliruhusu ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, kusomwa hadharani, huku idara zote zenye hati chafu, hati zinazoridhisha na hati zisizoridhisha zote zikiwekwa bayana. Lakini pia Wazanzibari wameendelea kupata huduma bure za afya huku serikali yao ikiwa ni sikio la wanyonge. Hili linathibitishwa na uanzishwaji wa mfumo wa SNR, yaani Sema na Rais Mwinyi, ambao lengo lake kuu ni kutoa malalamiko pale ambapo mwananchi asiye na sauti amekwenda kutaka huduma katika taasisi za kiserikali akaishia kupata huduma mbovu au majibu ya hovyo na ya shombo kutoka kwa wahudumu. Mfumo huu ukiwasilisha tu lalamiko linaanza kufuatiliwa na ikibainika hatua kali hufuatwa na haki hupatikana. Lakini pia katika kipindi cha utawala wa Dr. Mwinyi, wazee wa Zanzibar wameendelea kutunzwa. Hili linathibitishwa na uamuzi wa serikali ya Dr. Mwinyi kuwapandishia wazee kiwango cha pesa zao za kujikimu kwa 150%. Mzee aliyepokea 20,000 sasa anapokea 50,000. Na Dr. Mwinyi hajaishia hapo. Kwa upande wa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo akawawekea mazingira mazuri ya kufanyia biashara zao. Hili linathibitishwa na uamuzi wa serikali kujenga masoko ya kisasa katika maeneo ya Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini, na pia kwa upande wa wavuvi akawapa boti mpya za kisasa zenye uwezo wa kufika katika maji makubwa. Kwa upande wa matumizi ya rasilimali, Wazanzibari wanaendelea kumlaki na kumpongeza Dr. Mwinyi kwa kuja na mipango bora ya kutumia rasilimali za bahari kwa maendeleo ya wananchi wa Zanzibar. Kwa upande wa utoaji na uimarishwaji wa huduma za kijamii, Dr. Mwinyi ameendelea kuibuka kinara kwa kuimarisha miundombinu ya maji safi na salama, miundombinu ya barabara na elimu. Jitihada hizo kwa ujumla zimewafanya Wazanzibari wajione wamefika safari yao ya miaka 10, huku mamluki wakionesha kuridhishwa na imani waliolipwa na Dr. Mwinyi kwa kipindi cha miaka 3.